Senga.
Unajua maisha ni kujiongeza. Usisubae subae. Unaona mtu akikuangalia hapa, anajua mkandarasi. Kwa upesi na haraka mkandarasi. Lakini kweli we mkandarasi?
Mimi yani mimi najiweka mambo, ukandarasi wangu unajulikana. Kwa sababu mimi hapa nataka niwe na wanawake wengi. Nimetoka kule. Sasa vipi unacheka nini? Ngoja nikusumulie kwanza usicheke. Nimeacha wanawake 6 kwanza nyumbani kule. Sasa nimekuja hapa mjini Sange, wewe si umetangulia kukaa hapa mjini? Sasa hapa sasa nataka nikuwekee vitu sasa. Pata hata wanawake 7 hivi. Unamjua Wema Sepetu? Wema namtaka Gigimane, nataka niwe naye. Sawa, mwimbaji. Nataka wale. Sasa nilienda kutoa barua kwa Zuchu. Zuchu huyu Zuchu. Alafu sikiliza sasa. Nimeenda nimeupigilia, si unaona? Ngoja.
Yaani wewe mpaka Zuchu umemtia kwenye ramani yako.
Yuko hapa na amekubali kishenzi ya we. Nakwambia mwaka huu atanikopa. Kwanza najiuliza kwa nini nilichelewa kuja mjini? Wanawake na watamani wananichanganya.
Sasa sikiliza. Nikwambie ule ukweli.
Niambie ukweli.
Wewe usijifanye mjini we ni injini. Kuna watu wamepinda mjini hapa. Wanajua michongo yote ya serikali, ya watu binafsi, ya watu yani mtu na ujinga wake, ya Bongo Flava, ya Bongo Movie, yani michongo yote wanajua. Huyo Zuchu
Nampenda sana.
Nampenda sana. Baba, ndugu yangu, nenda ado ado. Kiswahili kile fasaha cha vijana wa siku hizi. Nenda ado ado. Yule ni mtoto ambaye kaiva.
Sasa kule ile kuiva, sikiliza sasa nikwambia Senga, sikiliza ile kuiva kwake sasa. Ndio akae na mimi. Si unaona? Nimeenda siku ya kutoa barua, nimeujaradia hivi. Wai, kapiga saruti, wote pale wanapiga saruti.
Kwa alipokuona hivyo akachanganyikana.
Yaani kachanganyikana, yani mchele ile mafuta.
Akakuona wewe PDZ.
Bwana wananiogopa hapa mtaani.
Kama Koffi Olomide.
Alafu wanafikiria kwamba mimi ndio nafanya kazi benki kule. Hey. Oh, kaona mwanamke mwingine bwana. Yaani kuna wakina nani wale? Nani huyu mwenye mshundu yule?
Sasa sikiliza ndugu yangu, mimi nakutia moyo na kukuongozea moyo. Mioyo yote anayo Mungu. Uliopata pancha anawe mwenyewe. Moyo ulio uko fresh anawe mwenyewe. Baba, sura yako na yangu. Uweze kumdanganya mtoto wa siku hizi.
Kwani imefanyaje?
Hapo ulipo mwili mzima naonyesha kabisa ume expire date.
Mimi Senga Senga na wewe Senga sema una wivu.
Usijikaze, sio wivu.
Wewe una wivu Senga.
Haya maisha. Ukitaka kuongea na kijana wa leo, uwe na mipango ya mbele ya maisha ambayo ya mabadiliko ya tabia ya nchi, tabia ya uchumi, yani mambo ya kaunti na nini, zamia huko. Lakini ukianza kufikiria mambo ya baby, hani, kwa age hii baba, wewe utashika wachawi mpaka mtaa wa pili, wa kwanza, mpaka baba yako utamshika mchawi. Wewe umri huu na mimi sio wa kufikiria hayo.
Senga wewe nimeona kumbe wewe kwanza huna mawazo mazuri, halafu huna nia nzuri na mimi. Mimi Zuchu ni mwache Zuchu. Senga.
Unamiliki mgodi kule kwenu?
We, nina kila kitu. Nina mashamba.
Ukimtaka Wema. Sikiliza. Ukimtaka Zuchu Wema Sepetu, Gigimane, nani huyu binti yule, nani huyu binti mwingine huyu, nani tunamuita nani huyu?
Kigimane na nani yule mwingine?
Wale mabinti wale wakali wale wameingia kwenye mziki kisasa kivi. We umiliki mgodi, unapoibiwa uhisi kama unakunwa.
Hivi wewe unanionaje kwanza? Hebu ona jinsi ni ona, angalia, ona hapo mikono yenyewe, yani ya kiunani. Nacheka kwa Zuchu. Kwa Zuchu niambie kitu. Mimi nakwambia hata Diamond umemwambia akae pembeni kabisa kwa Zuchu.
Kuna watu wana hamu ya kufariki bila sababu.
Shamwambia mimi, wewe usilete kuleta.